Nakuru wamejitokeza kupinga mswada wa kudhibiti makanisa wa seneta wa Tana River Danson Mungatana. Kwa sasa tuungane naye Mike Chalo kutoka Nakuru tusikie wana yepi ya kusema.
Naam, asante sana Joash. Nyuma yangu ni baadhi ya viongozi wa makanisa hapa katika kaunti ya Nakuru ambao wote wameweza kukusanyika hapa na wana yao ya kusema, na moja kwa moja bila kupoteza muda, nikianza na wewe, kama utaanza na jina lako na kwa kujitambulisha, uweze kusema pengine kilio chenu ni gani kama viongozi wa makanisa hapa katika kaunti ya Nakuru.
Thank you very much. Kwa majina ni Bishop Abraham Gitu na mimi ni mmoja wa kikundi hiki, na yetu leo ilikuwa ni one point, kukataa bill ya kuregulate kanisa, na hiyo tu tunafuata, hatutaki kudivert. We are just like lion looking one animal to catch, and we are catching that, and we have no more, but we are requesting all our colleagues in Kenya to reject this bill of Mungatana in totality. Amen.
Pengine mnaposema kuwa mnakataa mswada huu wa kudhibiti makanisa, mnapendekeza kitu gani haswa? Manake yapo baadhi ya makanisa ambayo nina imani nyinyi wenyewe hamkubaliani nayo. Pendekezo lenu ni gani?
Pendekezo letu ni hili: tuko na umbrella bodies na tuko ndani yake. Serikali ipatie mamlaka umbrella bodies constitutionally, ya kwamba tunaweza kuona wewe unaenda kando na imani ya Biblia na tuweze kuja kwako na tukuambie hiyo haitawezekana, na tuwe na haki ya kufanya hivyo, kuliko tuletewe watu ambao hata hawajui hii, because at the end of the day they want to corrupt the church. Maana wanataka sasa mtu atoke huko ambaye si Mkristo aje aanze kuniambia ninafanya baya ndio nimpatie shilingi 2,000 ama sivyo ataenda kunistaki. Sasa hiyo ndio mambo wanaanza, hiyo ni mlango baya wanataka kufungulia sisi, na tena hii inazuia injili ya Yesu kuendelea. Hawezi kuambiwa ati lazima uregister hata wewe ni kijana. Sasa ukiitwa na Mungu sahihi, nani atakupatia? Pastor wako hawezi kukupatia barua, anaona wewe ni tisho kwake na ni nguvu umepatiwa na Mungu za kufanya kazi. Kwa hivyo jambo ambalo liko ni moja, hii bill itupwe ija kabisa, na nitaomba serikali ya Mheshimiwa His Excellency William Samoei Arap Ruto asikubali kuingizwa katika historia ya Kenya hii kwamba yeye ndiye alikuja kufuruga kanisa. Asikubali kabisa, maana kuna watu wanamtega, wamuingiza kwa mtego, aingie kwa historia kwamba yeye ndiye alibomoa makanisa na akazuia injili kwenda mbele, huku akisema yeye ni mwinjilisti. Maana sasa hii inatakiwa tu wakati unaregister kanisa uwe na watu 50 kutoka wapi na unaanza leo?
Nadhani seneta, baadhi tu ya maseneta au wabunge, jambo ambalo wanajaribu kufanya ni kuweza kuondoa tu dini na makanisa yale ambayo yana itikadi kali, ambayo kwa njia moja yanaonekana kuwapotosha wananchi. Pengine nyinyi kama kanisa haswa mnahitaji njia gani iweze kufanywa ili kudhibiti makanisa? Maanake taifa likiachwa hivi bila udhibiti, pia huenda kukawa na maafa zaidi au madhara hata zaidi. Pengine mnapendekeza njia gani mwafaka?
Hebu nikwambie, nimesema kama umbrella body ikipatiwa constitutional power ya kwamba mmoja wetu akifanya hivi tunaweza kumwambia hii haitaendelea na tuweze hata kuitana apelekwe kotini, lakini sio mtu ambaye si wa kanisa aje kudhibiti kanisa. Kama sasa wanasiasa ambao wako kati au ni wanasiasa,
Kwa hiyo mnapendekeza nyinyi wachungaji wenyewe mpewe fursa ya kudhibiti wenyewe.
ndio sisi tuna uwezo wa kudhibiti. Si tunadhibiti makanisa yetu kwa makanisa yetu ya Kipentekosto. Wewe ukifanya dhambi tuna excommunicate. Sisi hatuwekagi mikora kwa kanisa. Kwa hivyo ndio tutadhibiti wale ambao wanaharibu kanisa, na tunajua wako wale wamekuja kujipatia faida na kanisa na wengine ambao wanafanya hata vitendo vingine viovu, lakini tunawajua. Kile tunahitaji ni uwezo wa katiba kuwa pinpoint, washikwe, aidha waache hiyo ama waendelee.
Asante sana. Joash ni baadhi ya viongozi wa makanisa ambao wamekusanyika katika jiji hili la Nakuru. Ni zaidi ya viongozi 50 ambao nawazungumzia wamekusanyika hapa. Kilio chao kikubwa ni kupinga mswada huu wa udhibiti wa makanisa, wakisema wao kama viongozi wa makanisa wana uwezo wa kujidhibiti wenyewe bila mwingilio ya watu ambao hawana uhusiano wowote na dini. Kutoka katika jiji hili, kwako Joash.